Mchezaji wa zamani ambaye amepita vilabu mbalimbali ikiwemo Liverpool, Tottenham Hotspur pamoja na Stoke City. Namzungumzia Peter Crouch. Yeye amesema kwamba laiti yeye angecheza mpira katika zama hizi za VAR, basi idadi ya magoli yake zaidi ya magoli 50 yangekuwa ni offside kutokana na yeye mikono yake kuwa mirefu. Ni maoni yake hayo. Lakini leo hii tunaenda kumtazama mchezaji ambaye naye height yake ni mchezaji mrefu, naye si mwingine ni Sadio Kanouté. Urejeo wa Sadio Kanouté kwenye kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly unaongeza kitu gani? Pengine mashabiki wa Simba kitu gani ambacho wanafurahi katika mchezo wa African Football League? Katika michezo miwili Sadio Kanouté michezo yote aliweza kufunga. Katika sare ya goli 1-1 alifunga, lakini katika sare ya goli 2-2 pia alifunga. Urejeo wake unaongeza nini? Lakini wakati ambapo yeye hakuwepo pia Simba ilikuwa inacheza kwa staili gani? Nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye kile ambacho tunatamani kujua kutoka kwake Sadio Kanouté juu ya klabu yake ya Simba Sports Club. Hii ni Data Sports TV. Brother Geoffrey, upo salama kabisa?
Naam. Shukuru Mungu silalamiki.
Taarifa iliyopo kwamba Sadio Kanouté alikosa michezo kadhaa, lakini sasa hivi yupo fit kwenda kuwavaa Al Ahly. Umeona mashabiki wa Simba wanafurahia urejeo wa Sadio Kanouté. Kabla tujaangalia impact yake na faida yake, pengine wakati yeye hayupo Simba walikuwa na struggle katika eneo gani mpaka kiasi kwamba wanafurahia kwa kweli?
Simba ukiwaangalia kwenye umbo la kiuchezaji, eneo ambalo wamekuwa wanapata shida ni kwenye eneo la kiungo namba 6, lakini pia wamekuwa wanapata shida kwenye eneo la central striker, kwa maana nane ambaye anacheza kwenye eneo la namba 9. Kwa hiyo challenge ya Simba ipo kwenye hayo maeneo. Naam.
Sadio Kanouté amerudi, mechi kadhaa amekosa. Kwa aina ya uchezaji wake na mpira wa Benchika kuelekea katika mchezo huu mgumu, unahisi Sadio Kanouté kutoka nje anaweza akaingia moja kwa moja katika kosa Benchika katika mchezo huo?
Sayansi ya michezo inaweza kukatalia. Ikakatalia endapo eneo la fitness watathibitisha kwamba mchezaji hajawa tayari kucheza. Eneo la fitness wakithibitisha kwamba mchezaji huyu ambaye alikuwa kwenye majeraha sasa amekuwa fit kucheza, kitakachotokea hapo ni condition ya mwili. Tunapozungumzia mwili kujicondition, tunazungumzia hali ya mwili kujitengenezea lugha ya kujitengenezea ufanisi wenyewe ambayo inatokana na matukio ya kimatendo ambayo mchezaji anayafanya. Ukicheza mchezo mmoja unatoka kwenye majeraha, ukicheza michezo miwili, ukicheza mchezo wa tatu, mchezo wa nne, mchezo wa tano, ni tofauti na ambaye hakucheza mchezo wa kwanza mchezo wa kwanza. Nikitumia mfano huu utanielewa Katalambula. Umewahi kuona timu zinatoka kwenye kipindi cha maandalizi ya pre-season? Yaani pre-season ndio kipindi cha maandalizi kabla ya kuanza ligi, sio? Unasikia watu wanakuambia timu zimetoka pre-season hazijafunguka. Yaani wachezaji wako fit lakini hawako huru kutumia miili yao na ile fitness walionayo kuweza kufanyaje? Kucheza.
Kucheza.
Baada ya michezo minne mitano, mzunguko labda wa sita, na unaanza kuona hata mchezaji nilikuwa nafikiria ni mzito, kumbe sio mzito. Sasa ana nini? Ana mwendo, anakimbia. Ndio condition naizungumza kwamba mwili unafikia hatua unajizungumzisha wenyewe kwamba hili ninaweza kulifanya bila tabu yoyote. Na haya ni matokeo ya neurological system, mfumo wa taarifa, lakini vile vile muscular system kwa maana ya mfumo wa misuli. Kwenye misuli kila binadamu ana kitu tunakiita glycogen stores. Glycogen stores ni vijichumba vinavyotengeneza nishati au vinavyozalisha nishati.
Nishati.
Kwa hiyo unavyofanya mazoezi, glycogen stores zinaimarisha utoaji wa ile nishati. Kadiri ambavyo ufanye mazoezi inaondoa ile hali yake ya kutoa ile nishati. Ndio maana wewe ukifanya mazoezi unakuwa imara zaidi kwenye misuli, na ukiwa hufanyi mazoezi uimara wako unafanyaje? Unaondoka kwenye misuli.
Unaondoka.
Sasa ikishatoka kwenye hali ya misuli, kuna muunganiko wa matendo pamoja na nguvu iliyopo kwenye misuli yako.
Vikishafikia hatua vimetengeneza equilibrium, kwa maana ya balance ya 50 kwa 50 kwenye kutumiana, hiyo sasa inakuwa condition.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo akili ikiamua mwili umekubali, unafanya. Lakini kama mwili ulicondition hivyo, akili inataka, mwili ufanyaje? Hautaki.
Hautaki.
Na ukilazimisha unajikuta umeumia. Sasa inategemeana Sadio Kanouté yupo kwenye hali gani, na isivyo bahati ni kwamba condition huwa haitengenezwi kwa sababu ya kuifikiria.
Yeah.
Yaani kwamba mimi sasa hivi nikienda uwanjani nitafanya hiki, nitafanya hiki, haviendi hivyo. Ni mpaka ufanye kwa matendo ndio urudishe hiyo hali yako.
Hali yako. Okay.
Inawakuta wachezaji wengi, unakuta wale ambao wanaangalia fomu ya wachezaji na kuwakataa, hasa washabiki, wanasema hatuna mchezaji hapo, tumepigwa. Tumepigwa, hakuna mchezaji. Lakini baada ya michezo minne mitano wanasema hapana, tulikosea kusema tumepigwa, tunaomba msamaha.
Tunaomba msamaha.
Tunaposikia hayo maneno ni kwa sababu wachezaji wanakuwa miili yao haijicondition.
Yeah.
Ikishajicondition basi kila kitu kina, wanasema wao wanatumia gari, wanasema lugha kwamba gari limewaka.
Gari imewaka ya.
Anasema yule saizi gari limewaka. Ni sawa na Luis Jose Miquissone wakati katoka Ahly, alikaa muda mrefu bila kucheza, gari lilikuwa limezima.
Yeah.
Alipoenda Mapinduzi gari ikaanza kufanyaje? Kuwaka.
Kuwaka.
Wakamweka tena benchi, gari ikaanza kufanyaje?
Kupoa.
Kuzima. Kwa hiyo saizi kama gari linatweta hivi na linashtuka lakini halijawaka moja kwa moja, ila halijazima pia.
No.
Kwa hiyo hata Sadio Kanouté inategemeana ile ni condition ipi. Inawezekana iko fit kwa maana ya ile physical fitness, lakini je, condition mwili wako umeshaji condition kiasi ambacho iko tayari kucheza, ambayo ndio ndani yake unapata sasa match fitness. Sasa match fitness anayo au hana? Hayo ni mambo ambayo technical bench la Simba wanafahamu.
Wanafanya.
Lakini kama anakuwa yuko fit, Kanouté pamoja na kuwa anacheza kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye eneo la kiungo mkabaji au hata namba 8, mara kadhaa Benchika amekuwa anafikiria kumtumia kama namba 10.
Namba 10.
Kwa nini anataka kumtumia kama namba 10? Kwa sababu Benchika ni muumini wa kufanya counter pressing. Yaani timu inaponyang'anya mpira kwenye eneo la juu, yeye anataka kunyang'anyia mpira huko huko juu, alafu awe ana madhara kwa timu pinzani.
Juu.
Na wakati huo pia wametengeneza usalama kwenye goli lake, kwa sababu wapinzani wanakuwa wako mbali na goli lake.
Yeah. Kwenye eneo lao la kujilinda. Na goli lake.
Na ndio maana umeona mara nyingi wakati Sadio Kanouté yuko fit, anamtumia kucheza kwenye namba 10 na Saido anampeleka wapi? Pembeni, au mara kadhaa anaweza kaanzia hata benchi.
Pembeni.
Lengo la yeye ni nini? Ni kwamba Sadio Kanouté ana upepo, yaani tenki analo, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kuweza kushambulia.
Ana wa kumshambulia.
Challenge ya Sadio Kanouté na kucheza kwenye namba 10 ni target, kwamba anapofika kwenye lile eneo pale hana zile skills kama za washambuliaji. Ya yeye anacheza kama kiungo, na kiungo tu sio kiungo, anacheza kiungo ambaye ni kiungo mkabaji au kiungo box to box ambaye anavuruga mipango ya timu pinzani.
Mkabaji.
Kwa hiyo anajikuta anakosa ile sanaa ya ufungaji, lakini anakuwa kwenye maeneo sahihi na anafanya vitu sahihi.
Yeah.
Na ndio maana unaona kwa mfano kwenye michezo ambayo amecheza aliwafunga Ahly, mpira wa set piece alienda akawafunga na amekuwa mzuri kwenye kufunga mipira ya juu, lakini vile vile umeona amekuwa mara kadhaa kwenye box.
Ya juu.
Mipira mingi anakosa, lakini yuko kwenye eneo sahihi.
Sahihi.
Kwa sababu Benchika anamtumia kama kwenye eneo namba 10.
Namba 10.
So kama Benchika anaamua kumtumia nyuma, anaweza kumtumia. Kiamua kumtumia juu pia anamtumia.
Naweza kumtumia.
Anakuwa ni mchezaji ambaye anakupa uhuru wa kuweza kufanya vitu vingi.
Ya, kwenye segment ambazo zimepita nilikuomba unipangie safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club.
Naam.
Ukamweka namba 10 ni Clatous Chota Chama, lakini akawepo Onana, Kibu Denis kwenye namba 9, lakini pembeni akakaa Saido Ntibazonkiza.
Naam.
Wakati huo Sadio Kanouté tulikuwa tujui kama tayari amepona. Sadio Kanouté amepona. Nikikuomba tena labda kwa mara nyingine tuchukulie wewe ndo Benchika, safu ya ushambuliaji Sadio Kanouté utamweka kwenye namba 10 au atarudi kucheza kwenye kiungo? Na wakati huo pia ni nani ambaye atampisha? Ni Fabrice Luamba Ngoma ama Babacar Sarr?
Kwanza mimi kwenye mfumo sitocheza na 4-2-3-1.
Okay.
Nitabadilika kabisa. Nitacheza na 4-1-4-1. Cheza na walinzi wanne, kiungo mmoja hapo katikati. Walinzi wanne, kiungo mmoja hapo kwenye eneo la katikati, alafu viungo wanne kwenye eneo la katikati la mstari wa juu yake na mshambuliaji mmoja.
Yake mmoja.
Huyu mshambuliaji mmoja atakuwa ni Kibu Denis.
Okay.
Hao watu wanne wanaofuata hapa juu atakuwa ni Ngoma hapa pamoja na Mzamiru Yassin pembeni yake.
Okay.
Wakati huku pembeni Atacheza Willy Essomba Onana pamoja na Clatous Chota Chama.
Chota chao.
Hapo nyuma yao ndo anakuwa Sadio Kanouté. Alafu watu wanne kama kawaida, Che Malone Fondoh na Enoki Inonga Baka, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
Kuna faida gani katika kikosi hiki?
Ahly ni timu ambayo inacheza kwa kushambulia eneo la katikati, lakini wamekuwa na mtindo wa kuswitch kutokea upande wa kulia, upande wa kushoto, ukulia wa kwao ambao ni kushoto upande wa Simba, na kucheza mipira upande wa kushoto wa Simba, wa kulia wa Simba ambao ni kushoto kwao, wanapotumia Al Maaloul.
Yeah. Na Simba.
Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba kwenye kila zone inahakikisha Ahly wao hawana uhuru wa kucheza mpira wanavyojisikia. Lakini nikicheza na watu wanne, mtu mmoja, watu wanne, mtu mmoja, maana yake nazuia na watu watano, nashambulia na watu watano.
Yeah. Okay.
Watu wanne kwenye eneo la midfield na mtu mmoja aliye kwenye eneo la juu ya ushambuliaji ni watu watano. Mtu mmoja aliye kwenye eneo la kiungo mkabaji na watu wanne walio kwenye eneo la ulinzi ni watu watano. Kwa hiyo timu yangu ikiwa inashambulia inakuwa ni ina numerical advantage kwenye kushambulia, na ikiwa inazuia inakuwa ni numerical advantage kwenye kuzuia. Ninaweza nikaamua wakati timu inaendelea ikatengeneza umbo jingine ndani yake. Wale watu wanne wakavunjika wakarudi kwenye huyu mtu mmoja. Kwa kuna watu watano. Kwa hiyo nikacheza na 4-5-1. Kwa hiyo Ahly wakiwa na mpira, wakiwa na watu watano juu ya mstari wa katikati na nimekaba kwenye mid block, tafsiri yake ni kwamba hawatakuwa hawana njia ya kupitisha mpira kirahisi.
Yeah.
Njia pekee inabakia, atataka wavushe mpira iende nyuma ya mgongo wa watu wa katikati au nyuma ya mgongo wa watu wa mwisho.
Famisha.
Na watu wa mwisho nitakuwa nao mimi ni watu wanne. Tafsiri yake wakivusha mpira kwenye ile eneo na mfumo wao wa 4-3-3, nitakuwa nimewazidi kwenye eneo la katikati na watu wengi na kwenye eneo la ulinzi na watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo tukifanya man to man marking au zone change marking, nitakuwa na mtu mmoja ambaye anatumika kama vile collector. Na akitumika kama collector, maana yake timu yangu inapoanza kushambulia, transition yangu kwenye eneo la midfield itakuwa na watu wengi ambao wanakwenda pembeni pamoja na katikati kwenye central zone kwa wakati mmoja.
Yeah.
Wakati wao mimi nitakuwa nashambulia wakiwa na watu watatu katikati, tukisogea wao wakiwarudisha watu wawili kwenye eneo la backline na kuwa na watu sita, mimi na watu wangu watano tutakuwa tunasogea kwenye eneo na kiungo mmoja anasogea juu. Kwa hiyo itakuwa ni battle ya one against one.
One against one.
Kwa hiyo mfumo utanifanya niguse kila zone, utanifanya nijilinde kwa urahisi, lakini pia utanifanya niwe nitawatengenezea ugumu Ahly ambao siku za hivi karibuni wamekuwa si bora kwenye passing, wamekuwa ni bora kwenye running.
Run.
Na kama ni bora kwenye running, maana yake wanachofanya unawanyima maeneo ya kukimbia. Ukinyima maeneo ya kukimbia, wale waliokuwa wanakimbia watarudi kutafuta mipira nyuma. Wanaporudi maana yake wamekuja kujifungia kwenye nusu mwezi ambao tunawatengenezea watu wengi katikati. Tafsiri yake tunawatengenezea shinikizo kwenye eneo lao.
Shukrani sana.
Karibu.
Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo ambaye ameelezea kile ambacho tulitaka kujua. Ni kwa nini mashabiki wa Simba wanafurahia kurejea kwa Sadio Kanouté, lakini pia ameelezea kwa upande wake anaamini kikosi gani kama Simba anakipanga basi kinaweza kikatoa balance katika kushambulia, lakini pia katika kuzuia. Mengi yanapatikana hapa Data Sports TV, ni kwa wewe tu kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yupo Brian James akishirikiana na Nuru Odo. Bye.